Majina ni Assumpta Wangui wa Muiruri, kiongozi katika Nakuru County na pia mwanasiasa katika Nakuru County. Kuhusiana na bajeti yetu hii ya 2025, mimi sina matarajio makubwa ama matumaini makubwa because the budget ya last time ilikuwa ya around 2.2 something. Hii ya saa hii ni 4.336 trillion, meaning hii ya saa hii ni kubwa kushinda ya last time. What does that translate? Ikiwa tumefinyika kwa hiyo ya 4.2, tumefika kiasi ya kwamba hata kulipa shule ni ngumu. Tumefika kiasi ya kwamba hata kujilipia hospitali ni ngumu. Tumefika kiasi ya kwamba tunakula just one meal kwa hiyo finance bill ya last time. Sasa hii ya leo ambaye bajeti yake imeenda juu kuliko ile ya mwanzo, what do you expect? Itafinya sisi wananchi, itatupora pesa kwa mifuko zaidi, hatutaweza hata kusomesha watoto, hatutaweza kujitibu, hatutaweza kujilisha. Kwa hivyo Wakenya, hii finance bill ya 2025, it is a killer of mwananchi, it is a killer of economy ya hii taifa la Kenya. It is an oppressor to the common mwananchi, kwa sababu katika hii bill wamepunguza pesa ya elimu, meaning walimu hawataajiriwa wengine, na sisi tunaendelea kuzaa, tunaendelea kuongezeka kwa idadi ya watoto na wanaendelea kupunguza pesa ya kuelimisha hawa watoto, meaning they are killing education sector, meaning hawataki tuwe na kizazi ambazo kimesoma, kwa sababu mumewaonesha nyinyi wasomi, vijana wetu, mumewaonesha what you can do with education. They want to make sure in this bill ya kwamba watoto hawasomi. Ya pili, wameingia katika ya hospitali health, wamepunguza pesa ya health, wamepunguza pesa ya kutushughulikia sisi kama wananchi, na wametoa Linda Mama. Wamama ambao mnaenda kujifungua mkufe kwa maternity ama mkose kujifungua ili kizazi kiwache kuongezeka. What a country is this? I am saying in black and white, Finance Bill 2025 is an oppressor to common mwananchi. I'm not supporting it. I'm not advising any Kenyan to support the finance bill because the budget itself is a killer of mwananchi. Na tuseme ya kwamba security katika hiyo finance bill imepatiwa 257 billion. Hiyo security ni ya nini? Na tunakufa kwa mikono ya polisi. Hiyo pesa ya security ni ya nini? Na ni tax yetu. Sisi ndio tunanunulia mapolisi uniforms. Sisi ndio tunanunulia mapolisi bunduki. Sisi ndio tunalipa mapolisi mishahara. Nyumba zenye wanaishi ni zetu kupitia ushuru wetu. Zimejengwa kwa ardhi ya mwananchi. Zimejengwa na pesa ya taxpayers. Na hiyo pesa imewekwa hapo kwa budget. Itaenda wapi? Ilhali hawalindi sisi, hawachungi sisi. Tukiwaita wakati tumekimbizwa na wakora, they don't come. But they come to our businesses collecting money. For what? Wameemployiwa kufanya nini? Kucollect pesa kutoka biashara zetu ama kulinda sisi? We are saying this finance bill ianguke asubuhi na mapema. Hiyo shughuli ya hii serikali tumeshachoka. Enough is enough. Na hii bill inatucost kiti ya Mheshimiwa Ngware ya Deputy Speaker, eti kwa sababu alisema wametoa Linda Mama, eti kwa sababu amesema walipunguza masomo, pesa ya masomo, ati kwa sababu alisema wamepunguza pesa ya health. What is wrong with that? It is demokrasia. Hii inatucost even leadership here in Nakuru County.
Hatutaki hiyo maneno, tutaki hiyo maneno finance bill, hatutaki hiyo budget, inatufinya. I don't want to speak about it because we shall be all over the streets. That is my take. It is our right. Na hii maneno wakipitisha watuambiangi, wanaitaga chosen few like wale walichagua jana. Simuliona walichagua watu ya Nakuru wakapeleka State House. Mheshimiwa Arama alikuwa anawapatia kila mtu 10,000 10,000 10,000. Imejaa kila mahali kwa social media. Kwa hivyo hizi vitu zinapitishwa na wale wananunuliwa na sio public participation imefanywa, wananchi wakakubali. So you cannot sell to me ile kitu staki. Kama staki hii simu, you will not force me to buy this phone. They will not force us to a finance bill that is a killer to our economy. We shall refuse, we shall be on the streets, we shall demonstrate, we shall exercise our rights according to the Constitution 2010. It is the finance bill. It is not a finance bill for a Kenyan.
Ujumbe wako kwa wananchi kuhusiana na hii finance bill?
Wananchi tafadhali, tunakwisha. Kama last time finance bill ilikuwa 4.2 trillion na ya saa hii ni 4.336 trillion. Jueni sasa kamba imekazwa mahali ilikuwa imesalia. Sisi tunaendelea kukufa kiuchumi, sisi tunaendelea kuisha kimasomo, sisi tunaendelea kuisha kiafya. Mujipange. Don't accept this finance bill.
Kwa majina anaitwa Laban Msunti. Kitu ya kwanza ambayo ningezungumzia kuhusu mambo ya finance bill. Actually it's a mess. Una realize ya kwamba katika mambo ya education walikata billions of shillings, wakapeleka waka increase mambo ya expenditure ya parliament, yani kurenovate State House wana increase, na mambo ya expenditure, mambo ya parliament wana increase, lakini education, which is a fundamental, which is a primary need in the society, wana decrease. Na nashindwa bunge ya leo ambao wanatengeneza budget wanataka watu wasisome, ndio watu wakuwe majambazi, ndio watu wakuwe wahalifu, ndio waishie katika majela. I think the government should put their priority correctly. The issue of education, the issue of health ambao wamekata budget, I think the government should rethink appropriately. That is something that should not be touched at all. Ukweli ni kwamba kuna ile kitu ambayo tunaitwanga public participation, but katika nation level hakuna, there's no regulation to inform what you call public participation. Kisheria kitu, the definition of public participation ni kuhakikisha kwamba maoni ya raia ina matter sana kuhusu the outcome of the product, lakini wao wanakuja with prejudice mind, alafu wanapitisha hiyo kitu and that is what comes to the end. So ni kwamba ile hali ya kuhusishwa ni ile hali, it's just a cosmetic process, but already those guys wame make their mind. Na katika hiyo budget utakuta kwamba kama tungehusisha, ukweli ni kwamba tungechukua kitu kama education, mambo ya health ambayo inatu affect directly, ambayo ina affect mwananchi, tunge prioritize, lakini hatungekubali State House ipatiwe billions, yani wana increase each and every year, wana increase. It's not a basic, it's not a necessity to us wananchi. And surprisingly, watu wanaenda kwa State House. Juzi tumeona watu wameenda State House. Kila saa ni pesa, kila saa ni pesa. There's no any concrete thing ambayo inatoka katika State House na kila siku inatengewa pesa. To me, the budget ambayo tunasomewa hatujahusishwa and ime misplace priorities ambazo ni za mwananchi. Ukweli ni kwamba they will have their way because that is how they behave. But henceforth wajue ya kwamba 2027 si mbali and the amendment hii mambo ya election hii ya IEBC inapokuwa constituted, some of them we can recall them. Now let them pitisha, but 2027 wakiseek their re-election, they will have to tell us what exactly they have done in terms of improving our lives. In fact, our ma MCA, our ma MP wajue namna hivi wamekuwa mzigo kwetu and they must correct it.